Sana TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hani'an lididinin qawimin ala duna wa man qama jawfa al-layli khawfan wa ma wana wa amsa bi dhikrillahi lillahi mu'lina ayahsana al-awsaf ya hasana sana wa ya muhsnan amma al-anama bihusnahu mahabbatuhu tulil quluba mahabatan wa yalqa biha yawma al-ma'adi mathabatan idha al-laylu janna anna minha ka'abatan tahinnu wa taltahu al-qulubu sababatan ilayhi fala zalat tahinnu wa taltahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'da. Ama ndugu Waislam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuhudhuria katika hadhara kubwa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimepewa nafasi hii ambayo mimi mwenyewe sikuitarajia. Nimekuja nikaambiwa pana hadhara, nikasema nihudhurie. Nikaja nikapewa nafasi kubwa ambayo nadhani pia haifanani na mimi. Lakini kule kwetu kuna maneno yasema, ukitakwa taka utakuja taka usitakwe. Lugha ya kwetu kule, ukitaka takwa utakuja taka usitakwe. Kwa hiyo imebidi nitake sasa. Ukitakwa taka utakuja taka usitakwe. Tuko katika kikao kitukufu, kikao kilichowakusanya watu watukufu. Anasema mwenye kusema, la tasal saila judiha innama yakfika min waqfi suhbiha al-andau. Akiwa ana maana usiulize wewe mvua imenyesha kiasi gani, utawapa watu tabu. Angalia ardhi ilivyotota, ndiyo itakupa habari ya mvua ilivyonyesha. Sallu ala nabi. Leo mtu anapokuambia vikao kama hivi havifai, angalia waliohudhuria kwenye vikao hivi, alafu ndio useme vyafaa au havifai. Vikao vimehudhuriwa na watu wakubwa, vikao vya kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Eti kuna mtu anakuambia vikao hivi ni bid'a, vikao hivi havifai. Kwani ndani ya vikao hivi mwafanywaje? Ndani ya vikao hivi mwasomwa Qur'ani, tena ikatetewa, akasoma mtu mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambiaje sahaba wake Ibn Mas'ud, Abu Musa? Mtume amwambia, wewe Abi Musa, wewe laqad utita mizmara min mazamiri ali Dauda. Wewe Abi Musa, wewe unapoisoma Qur'ani sauti yako inavyotoka fresh, inavyotoka vizuri, ni kama vile nai za watu wa Nabii Dauda. Wa fi riwayati limuslimin law ra'aitani wa ana astami'u liqira'atika albarihat qal law alimtu makanaka la ahbartuhu laka tahbira. Sallu ala nabi. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumwambia maneno hayo Abu Musa, we Abi Musa, sauti yako inavyotoka fresh ni kama vile nai za watu wa Nabii Dauda. Na siku moja mtume huyo huyo akamkuta Abi Musa huyo huyo akiitetea Qur'an, ilikuwa ni usiku. Mtume atokea zake kama hivyo, amkuta Abi Musa yuko hapo nyuma amwaga vitu anavyoitetea Qur'an.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendezwa kwa kutetewa Qur'ani. Mtume akaona nikisogea pale Abi Musa atakatisha, acha nijifiche hapo, kule kwetu itakujibanza, acha nijibanze hapo. Mtume akatulia, Abi Musa mwaga vitu vyake, aitetea Qur'an mpaka alipotia sadakallahu. Mtume akakunja akenda zake, wakaonana asubuhi. Sasa ile asubuhi Mtume aanza kumpa habari Abi Musa za jana. Mtume amwambia Abi Musa, lau raaitani wa ana astamiu liqiraatika albarihat. Mtume aliishia hapo. Maneno gani amwambia Mtume Abi Musa? Amwambia, wewe Abi Musa, wewe lau jana ungaliniona wakati waitetea Qur'ani kwa sauti nzuri. Mtume aliishia hapa. Abi Musa akamgeukia Mtume amwambia, lau alimtu makanaka la ahbartuhu laka tahbira, lau ningelijua wanisikiliza Mtume ningeliitetea kushinda vile, ningelitia jiharka, tumeita jirka hizo, bayati na hawandi, sika, rasdi, zote maswahaba walikuwa wakizijua hizo, na wakimwagia vitu Mtume, Mtume akafurahi. Sallu ala nabi. Si ndio tuliofanya Qur'ani hapa imetetewa, watu wakafurahi. Lipi bidaa? Ni bidaa hiyo kusomwa na mtu mmoja, wengine wakasikiliza. Lilifanyika wakati wa Mtume, halikufanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amwambia sahaba wake Ibn Mas'ud, wewe Ibn Mas'ud, wewe iqra alayya alquran. Qal aqra alayka wa alayka unzila. Qal inni uhibbu an asma'u min ghairi faqara'tu surata an-nisa'i hatta ji'tu ila hadhihi al-aya wa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Qal hasbuka al-an. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Ibn Mas'ud, wewe Ibn Mas'ud, embu nisomee Qur'ani. Na ukisikia Ibn Mas'ud usifikiri ilikuwa ni jitu kubwa, halikuwa kijifupi sana Ibn Mas'ud. Habari zake ni ndefu Ibn Mas'ud, lakini twende na habari hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Ibn Mas'ud, embu nisomee Qur'ani niwe naisikiza. Mtume ambaye Ibn Mas'ud amwambia Mtume, aqra'u alayka wa alayka unzila, mimi Ibn Mas'ud nina ulimi gani wa kuisoma Qur'ani kwako wewe na hali ya kuwa kwako Qur'ani ndio imeshuka? Sikia Mtume alivyomwambia Ibn Mas'ud, inni uhibbu an asma'u min ghairi, mimi mtume wenu napenda kusikia Qur'ani yasomwa na mtu mwingine nikasikiza. Laqad kana lakum fi rasulillah, si asoma Qur'ani na mtu mmoja tukasikiza hapa. Lipi halimo katika dini? Lipi ni bid'a lilofanyika hapa? Watu kukaa kumsifu Bwana Mtume, hili ni bid'a. Hii na aya ya Allah kabisa subhanahu wa ta'ala, jambo la kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au bid'a ni kukaa watu wakapeana riziki wakala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kisa cha mama mmoja aliyekuwa malaya au kahaba au changudoa, si ndio? Huyu mama habari zake ilikuwa ikifika magharibi, ana nguo zake azitie hizo ili unusurike naye shekhe uwe mcha Mungu, lakini vivi utaenda na maji tu. Sasa huyu mama wakati ametia nguo zake zile, anapita barabarani, yule mama akamkuta mbwa. Huyu mama malaya anamkuta mbwa anakula mchanga uliotota kwenye kisima kwa kiu ilivyomshika. Yule mama malaya akaingiwa na huruma, akasema huyu mbwa amepata kiu kama inayonipata mimi. Mama malaya akavua kiatu chake, akaingia kwenye kisima, akamchotea maji mbwa, mbwa akanywa, mbwa akashukuru. Yule mama malaya akasamehewa dhambi zote za umalaya na akaingizwa peponi. Swallu ala nabi. Amempa maji nani? Mbwa, mnyama najisi, tena najisi kubwa. Yule mama ameweza kusamehewa. Kweli hapa wawapa chakula watu wengine wasomaji Qur'ani, wengine hawajui watapata wapi riziki, wameweza kuja kula hapa, alafu useme wale anda shughuli hii hawasamehewi dhambi zao. Una akili kweli wewe?
Aloweza kusamehewa mtu alompa mbwa maji tu akasamehewa na akaingizwa peponi. Leo hawa wanawakirimu ndugu zao, wanawapa maji ndugu zao, wanawapa chakula ndugu zao, alafu tuseme vikao hivi vyafaa. Itakuwa hufai wewe tu, sio vikao hivi kama vifai hivi. Swallu ala nabi. Eti ni hoja ambayo akataza maulidi, eti mkenda pale kuna wengine wanafuata wanawake tu kwenye maulidi, ambayo ni hoja ukataza maulidi hiyo. Ndio kuna wengine hawajafuata wanawake. Kwani siwezekana mtu enda msikitini, mwingine enda swali, mwingine ende msikitini yake kuiba viatu? Hakuna hao. Sasa yule akiiba viatu, wengine swala zao hazisui kwa kuweka iba viatu. Innamal a'mal yati. Alofuata viatu atapata dhambi zake za viatu, alofuata swala atapata thawabu zake za swala, alokuja kumswalia mtume hapa atapata thawabu za kumswalia mtume, alofuata mwanamke atapata dhambi zake za mwanamke yeye. Watu wamekusanyika sehemu kama hii, wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na wamsifu bwana mtume na wamtaja mtume. Anatuambiaje sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema inna Allaha malaika yatufuna fi turqi yaltamisuna ahla dhikri fa idha wajaduhum yaquluna halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum. Mtume atuambia sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha malaika, hakika ana Mwenyezi Mungu malaika. Nini kazi ya malaika hao? Yatufuna fi turqi, wazunguka katika njia. Wataka nini malaika hao? Yaltamisuna ahla dhikri, wanawatafuta wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo kazi ya malaika hao. Fa idha wajaduhum, wale malaika wakiwakuta watu wamtaja Allah, hapa hapa kwa kaidi ya msikiti, ni sehemu yoyote tu. Fa idha wajaduhum, wale malaika wakiwakuta watu wamtaja Allah, wale malaika wanakuja, tunashirikiana nao, wanaita wenzao wa mbali. Nyinyi mlokuwa mbali kama sijui wako Mbagala huko wako wapi, njooni hapa Magomeni, pana jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wale malaika tunashirikiana nao hapa. Tukimaliza hapa, wale malaika wanapeleka ripoti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefika mahala fulani, tumewakuta watu wa kutaja wewe. Mungu awauliza, kwani wamekaa pale mpaka wanitaja mimi, wataka nini hao? Malaika wamwambia Mungu, wataka pepo yako. Kwani wameiona? Sema hawajaiona. Wengeiona wengezidi kukutaja ili waingie kwenye pepo yako. Wajilinda na nini hao? Wajilinda na moto wako. Kwani moto wangu wameuona? Sema hawajauona. Je, wengeuona wengezidi kukutaja ili wasiingie katika moto wako. Mungu aambia malaika wake, ishhadu anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu, wale walokuwa pale wote nimewasamehe dhambi zao. Sallu ala nabi. Sasa malaika wamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Ilahi Mungu, wewe wasamehe tu, kila jambo wasamehe tu. Pale palikuwa na watu wamekwenda, lengo lao sio kukutaja wewe, walikuwa na habari zao mbali. Kuna wengine labda walifuata mchele, walijua pana pilau, wamefuata pilau pale. Kuna wengine walifuata hichi. Kuna mwingine alikuwa na haja tu pale, ajua akaenda kikaa pale kuna mtu atamuelekeza, atampa 10,000 amke asubuhi chai. Hakuwa na haja ya kukutaja wewe. Pia wapo hao. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia malaika wake, hiki ni kikao cha watu wema, hawi muovu mwenye kukaa na wale. Huyo mwenye haja nyingine kama kafuata wali kafuata pia nimemsamehe dhambi zake. Swallu ala nabi. Hiki ni kikao kibaya kweli? Kikao kizuri kabisa hiki. Mnasaba wa aya kama hii, kwa nini Mungu atusamehe? Hadithi kama hii mnasaba wake, kwa nini Mungu atusamehe? Ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ndio mnasaba wake huu. Idh qala rabbuka, wakumbuka Wakati aliposema Bwana wako lilmalaika, kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nijalie katika ardhi kiongozi, mtu atakayetawala ile ardhi. Malaika akamwambia Mungu, atajalu fiha, wataka ujalie katika hiyo ardhi, man yufsidu fiha, mtu atakayefanya ufisadi, wayasfiku dima, na atakayemwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdik, na hali ya kuwa sisi malaika twakusabihi wewe, twakutaja, uumbe mtu wa nini? Ina maana kumbe malaika walijisifu na jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakatuona sisi binadamu tukiletwa hatutoweza. Ndio maana Mungu akitukuta, malaika akitukuta tumekaa hapa, wakipeleka ripoti kana kwamba Mungu awaambia, nyinyi si mlisema wale watu ile kazi ya kunitaja mimi hawatoiweza, mbona wamekaa wanitaja? Basi malipo yangu mimi ni kuwasamehe dhambi zao watu wale. Swallu ala nabii, swallu ala nabii. Watu wamsifu Mtume, watu wafaharika na Mtume. Wala kwenye Uislamu hakukatazwi watu kusifu, kusherehekea jambo ndani ya Uislamu halikatazwi watu kusherehekea jambo, hakuna kukatazwa kusherehekea jambo. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupa habari za manaswara kwa mtume wao Isa. Manaswara walimwambia Isa, we Isa, mwambie Mungu atuletee sisi sahani ya chakula tule na tushereheke. Sahani ya chakula tule na tushereheke. Ingekuwa kusherehekea ni jambo baya, Mungu angewakataza manaswara na mtume Isa. Lakini Mungu alisemaje? Nabii Isa akainua mikono asema, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawalina wa akhirina. Ndivyo alivyosema Nabii Isa. Nabii Isa amwambia Mungu, Rabban Allahumma, e Mwenyezi Mungu, Rabbana, e Bwana wetu, anzil alaina maidatan minas samai, tuteremshie sisi kutoka mbinguni sahani ya chakula, meza ya chakula, tule na tushereheke, wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Ingekuwa kusherehekea jambo ni jambo baya, Mungu angemkataza Nabii Isa. Lakini Mungu alisemaje? Inni munazziluha, mimi nitaiteremsha, mule na mshereheke. Ikiwa manaswara washerehekee sahani ya chakula tu, je, sisi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hakuna haja ya kusherehekea? Kwa ndugu Waislamu, mambo haya yafaa na tuyafanyeni. Kumswalia Mtume amesema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah ameanza inna Allaha kwa harfu tawkidi ndani ya jumla hii kuleta tashwiq. Inna Allaha, hakika Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi. Watu wa balagha wanaita ni jamu, kukusanya vitu viwili ndani ya hukumu moja au zaidi ya viwili. Mungu na malaika wake wote wamekusanyika, hukumu yao yusalluna ala nabi, wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu Mungu habari ya inna akaileta jumla ya fi'il mudhari. Kwa nini aileta jumla ya fi'il mudhari? Kuonyesha istimrari wa tajdidi, ili jambo laendelea na lafanyika upya upya. Ina maana Mungu na malaika wake hawajulikani ni lini wataacha kazi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kusifiwa, mtume kutajwa, hatukulianza sisi, limefanywa na maswahaba wake. Swahaba wake mmoja mtume akiitwa Hasan ibn Thabit, huyu ilikuwa kazi yake ni kumsifu mtume tu. Katika maneno yake mengi akawa asema, agharru alayhi linubuwati khatamu min Allahi mashhudun yaluhu wa yashhadu wa dhamma alilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun sallu ala nabi. Agharru, mtume ni mzuri, alaihi linubuwati khatamu. Tena we mtume mwenyewe amegongwa muhuri wa utume. Kumwambia mzuri mtu ni sifa, sio sifa? Min Allahi mashhudun yalu wa yashhadu wa dhamma alilahu isma nabii, Mungu amekusanya jina lake na jina la mtume wake.
Wakati gani? Idha qala fil khamsi almuadhinu ashhadu, wakati anaposema mwenye kuadhini ndani ya swala tano ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima amalizie nani? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sallu ala nabi. Tena washaqalahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahamudun wa hadha Muhammadu. Yani Mungu amekusanya, washaqalahu, Mungu amepasua katika jina lake, min ismihi, katika jina lake amepasua jina la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi. Muhammad jina lake limetokana na Mungu. Mungu aitwa Hamida. Fiilu hii sio fiilu lazim, ni fiilu mutaaddi. Alafu Mungu Muhammad akaikaza hamada yuhamidu hamid tahmidan Muhammidun Muhammadun. Mungu akaileta Muhammad na hali ya kuwa thulathi yake hii ni mutaaddi. Kwa nini Mungu aikaze? Hii ni kuleta mubalagha, maana yake kuonyesha huyu mtume asifiwe sana. Sasa ile sana utaipata wapi kama sio vikao kama hivi? Ile sana ni lazima ipatikane ndani ya vikao kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na maswahaba wake. Kaabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa fathu Makka, kuna watu kadhaa Mtume alisema wauliwe, kuna watu kadhaa Mtume alisema waachiwe. Katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wauliwe, mmoja ni Kaabi na kakake Jubairi. Hawa ilikuwa wakitunga mashairi yao hawana kazi, wamtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila wamtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati sasa wa fathu Makka, Mtume huyu ni mmoja alisema akishikwa auliwe. Kaabi na kakake wakakimbia Madina, wakajificha. Lakini Kaabi akaona nitajificha mpaka lini? Acha nende kwa Mtume nikaslimu. Ikawa awafuata watu wale, jamani nipelekeni. Wale watu wanaofuatwa wajua hapa Mtume amesema atakayemua Kaabi na kakake zawadi yake ni pepo. Sasa ile zawadi yake ni pepo, kila mmoja aogopa kwenda, ajua maswahaba wana utani. Ukiongozana na Kaabi mwakatwa vichwa wote wawili hapa. Kwa kila mmoja akwepa. Kaabi akajificha ficha akaenda mpaka kwa Mtume. Kaabi alipofika kwa Mtume, wale maswahaba bahati nzuri waliokuwepo pale walikuwa hawamjui Kaabi. Kaabi akamuuliza Muhammad yupo? Yupo, naweza kumuona, naweza kumuona. Kaabi akaingia ndani akamuona Mtume. Kaabi akaslimu. Kaabi wanikubali? Mtume amwambia Uislamu haumkatai mtu. Kaabi akaslimu. Aliposlimu Kaabi amwambia Mtume, ya Rasulullah, nilipokuwa kwenye ukafiri wangu kule ilikuwa nikiimba mashairi ya kukutukana wewe. Leo nitaka niimbe mashairi ya kukusifu wewe na kubaliwa. Angalia swali, mashairi ya kukusifu wewe na kubaliwa. Ingekuwa Mtume asifiwe, ingesemaje? Watakulete munkari mwingine tena hapa, si ndio? Kuna watu wasifu wake zao tu humu, au sivyo? Yaani mtu kakaa kazi yake ya kusifu mke wake tu. Ya laimi fil hawa al-udhuri maadhiratan minni wala ansafta lam talumi. Asema Buswairi, ya laimi, e mwenye kunilaumu mimi, fil hawa al-udhuri, katika mapenzi ya watu wa udhuri. Hii ilikuwa ni kabila, kazi yake kupenda wake tu, halina kazi nyingine hili. Ndio watu wasifu wake zao, watu wana mapenzi yao. Kuna bwana mmoja siku moja ilikuwa kwa chezwa mpira, uangalie watu wanavyopenda mapenzi yao, Simba na Yanga. Sasa baba apenda Simba, mtoto apenda Yanga. Sasa ukucheza cheza, baba yuko aswali, yule kijana akapata habari huku kwamba Simba kafungwa goli moja. Sasa yule mtoto yule akapata habari kwamba Simba kafungwa goli moja. Sasa yule mtoto yule aenda pale mbele, aona babake aswali, atamwambiaje? Kwa amuonyesha moja hivi. Baba sasa ajua hapa kivyovyote Simba kafungwa. Sasa baba atakamjibu, kashachanganyikiwa kwenye swali kwa karukui. Sasa baada ya kusema sami Allahu liman hamida, subutu.
Hii ni watu na mapenzi yao, watu kwenye mapenzi yao. Tumefahamu? Kwa huyu bama huyu asema watu na mapenzi yao, huwezi kumlaumu mtu. Amwambia mke wake tu, amwambia ukupenda nionapo nywele zako umezifunga khatamu zimezidi mwinuko, macho yako meupe tena na mmemeseko, pua yako imenyooka kama tuta la choroko. Sallu ala nabi. Haya ni mapenzi, ampenda mke wake, amwimbia maneno mazuri kama hayo. Je, sisi kumpenda mtume kwa nini tulaumiwe? Hatuwezi kulaumiwa na tukakubali lawama. Laumu unavyotaka juu ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Sasa Kabi katika maneno yake, Kabi amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka nikusifu, nilipokuwa sijaslimu nikiimba maneno kukukashifu, leo nataka nikusifu. Kabi katika beti zake nyingi akawa asema, tasalu shatu janabaiha wa qawluhum innaka ibn abi sulma la maqtulu faqala kullu khalilun kuntu amuluhu la ulhiyannaka inni anka mashghulu faqultu khallu sabila ubalakum fakullu ma qaddara arrahman maf'ulu kullu ibn untha in talat salamatuhu yawman ala halatin adba'a mahamulu umbitu anna rasulallahi awadani wal afu inda rasulillah ma'amulu wa qad ataitu rasulallahi mu'tadhira wal udhru inda rasulillah maqbulu mahlan hadaka alladhi a'taka nafilata alquran fiha mawa'idun wa tafsilu la ta'khudhanni biaqwali al-ushati wa lam udhnib wa qad kathurat fiya al-aqawilu inna ar-rasula la sayfun yustallahu bih muhannadun min suyufillah maslulu fi fityatin min quraishin qala qailuhum bibatni makkata lamma aslamu zulu zalu fama zala ankasun wala kushfun inda liqai milun maazilu shumul aranin abtalu labusuhum min nasti Dauda fil hayya sarabilu la yakautanun illa fi nuhurihim wama lahum an hiyadh almaut tahlilu. Sallu ala nabi. Haya ni maneno mengi akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Kabi. Ndani ya maneno haya Kabi alimuita Mtume inna rasula la saifu, hakika Mtume ni upanga. Ni sifa au si sifa? Mtume alikuwa na kitambara chake, Mtume alikivua akamtunza Kabi, amwambia asante kwa kumsifu. Kutunzana pia ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asifiwa na atunza. Lipi bidaa? Kabi baada ya kumaliza kumsifu Mtume amwambia nataka niwasifu hawa maswahaba wako. Mtume amwambia wasifu, muda usilete munkari, tuwe sifu tu. Kabi akasema fi fityati min Quraishin qala qailuhum bibatni makkata lamma aslamu zulu zalu fama zala ankasu wala kushfun inda liqai milun maazilu shumul aranin, vijana wenyewe pua zao zimenyooka. Mtu kumwambia pua imenyooka ni sifa au sio sifa? Mtume akukasema waleta munkari. Sallu ala nabi. Kwa hiyo tumeanza Qur'ani yafaa, kulishana swadaka kwa faa, kumsifu Mtume kwa faa, twari la faa pia. Ikiwa twari limepigwa mbele ya Mtume na mabinti wa kike, Mtume akakubali, kwa wanaume kuna nini? Kama ni munkari ingekuwa si ni huu mabinti kupiga mbele ya Mtume. Sasa ikiwa lilikubalika kwa mabinti na Mtume akaridhika, kwa wanaume kuna nini? Kwa hiyo shekhe mmoja siku moja alisimama. Yule shekhe aliposimama akatoa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watu wakaitikia wa alaikum salam. Yule shekhe watu wangoja aseme, yule shekhe akauliza akasema, haya nataka kuyasema leo mwayajua? Watu wakasema twayajua. Yule shekhe akasema niseme nini? Akakaa chini. Siku ya pili yule shekhe akasimama tena, watu wakasema kwa kuwa jana tumesema twayajua, shekhe akusema leo tusemeni hatuyajui. Siku ya pili shekhe aliposimama akasema tena, haya nataka kuyasema leo mwayajua? Watu wakasema hatuyajui. Shekhe akasema kama hamuyajui niseme nini?
Shekhe akakaa chini. Watu, shekhe vipi? Jana tumesema tuyajua hakusema, leo tumesema hatuyajui hakusema. Kesho sasa tupataneni. Wengine huku waseme tuyajua, wengine waseme hatuyajui. Basi shekhe siku ya tatu akasimama akasema, hawa nataka kuyasema leo mwayajua? Kama hatuyajui. Shekhe akasema, nyinyi mnaojua nyinyi mtawaambia wasiojua, na nyinyi msiojua mtaambiwa na wanaojua. Akasema asalamu alaykum wa afu minkum wa minkum.